Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameposti hapa ni video ambayo haoneshi sura yake, lakini ni anachamba kweli kweli, anamchamba Malaika kwa sababu Ricardo Momo siku ya jana ameweza kuoa.
Limedondokea bala, bola sasa, bola sasa, bola sasa, bola sasa, bola sasa, bola sasa, lime malaya kachika leo kwetu. Ai, jinamizi kwenda leo
Unaona bwana.
la mizilo baba limeniondokea kara, jinamizilo bana limeniondokea kara, jinamizi tata bai. Ai, leo mpaka asubuhi, lakini hatukeshi. Asante, asante ndugu yangu Ricardo Momo, umenivisha nguo, yamekwisha. Yamekwisha. Ai,
So baada ya kuwa ameposti hivyo akaja akasema kwamba naombeni uwanja please nipige msamba kidogo. Naombeni uwanja please nipige msamba kidogo. Yeye akaja akasema hapo na begi lake kichwani na shape yake, kwamba na shape lake limemzidia. Kwamba hapo na begi lake kichwani na shape lake limemzidia. Huyu akaja akasema pia kwamba jinamizi ta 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 ta, anasema watu leo wana raha kama namuona Esma. Huyu akaja akasema sauti tu inaonesha umelewa. Huyu akasema kwamba ushawahi kusikia analewa huyu? Huyu akaja akasema kwamba hajawahi kunywa pombe. Kwa sababu kwamba ni kweli, lakini amelewa furaha sio pombe. Kwa sababu kwamba huyo hanywi pombe, akili zake zenyewe zishalewa, akiongeza na pombe matatizo. Kwa sababu kwamba kwani Juma Lokole yule dada alikukoseaga nini lakini? Na kaachwa au kwamba na kaachwa au kaolewa mke wa pili. Huyu akaja akasema yule haongei na Esma toka kitambo, bifu zito. Alafu Juma Lokole na Esma si unajua tena. Huyu akaja akasema pia kwamba yule inaonekanaga kamtesa sana kaka. Huyu akaja akasema kwamba waliachanaga kitambo. Huyu akaja akasema kwamba nilijua mauzinda ise. Huyu akaja akasema mimi pia, kwa sababu kwamba sauti ya kihanisi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwenyewe nilijua hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba naomba na ambao hatujamjua jinamizi kwa komenti, tuna komenti wapi? Huyu akaja akasema yule dada aloenda kuongeza twambombo na malipsi kama mnyonya kinyesi. Yule kama bado hujamjua rudi shule ukatafute D2 tena. Huyu akaja akasema kwamba sina uhakika kwa hii voice kwamba sina uhakika ila kwa hii voice haipo kiume kabisa, astaghfirullah. Huyu akaja akasema sauti sio ndio wanaume. Anasema kwamba unaweza ukawa kama Jaiva lakini ukawa chakula cha watu. Huyu akaja akasema pia kwamba una sauti kama yule aliyekatwa vishikio. Huyu akaja akasema pia kwamba ila wewe Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema
limedondokea.
by the way, okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo Juma Lokole unataka mtu wa plastiki ajinyonge sivyo? Huyu akaja akasema kwamba na ile shape yake la maboksi. Kwa sababu kwamba yani ndo mjue wanaume hawana formula. Huyu akaja akasema pia kwamba ila hii familia da, kwa sababu kwamba mwenzenu nikajua sauti ya Mauzinde. Huyu akaja akasema Juma Lokole, Juma Lokole, katika mtu utawahi kwamba katika mtu utakiwi kumlia yamini Momo kwa Malaika, shauri zako, ila tuupe muda tu nafasi inshallah. So huyu hapa anaamini kwamba ipo siku kina Juma Lokole watakuja waaibike. Ricardo Momo huenda akarudi kuanza kulialia kwa Malaika. Na iliwahi kutokea kipindi kile ambapo wameachana, Ricardo Momo alionekanaga tena amejirudisha tena kwa Malaika Kwa hivyo ndio maana watu wanakuwa na wasiwasi kwamba Juma Lokole usijimalize sana. Usijimalize sana, huenda Ricardo Momo akarudi tena kwa Malaika. Huyu akaja akasema kwamba ila hilo nalo neno, maana Momo naye kwa Malaika sijui ndo kapewa makalio yale ya size ya mwisho. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja ni mtagi mishepu. Huyu akaja akasema pia kwamba makalio makubwa kwenda. Kwa sababu kwamba Juma Lokole huyo malaya si ndio alikuwa shemeji yako zamani ama? Yakaja akasema Juma, isije kuwa tangazo la Serengeti Lite, Wasafi hawanaga shughuli ndogo. Mbona hii kimya kimya? Huyu akaja akasema naomba ruhusa yako boss, Jumatatu nianze na hiyo nyimbo Mashamsham. Anasema kwamba naona una vibe nayo sana. Huyu ni DJ kidogo kidogo pale Wasafi. Kidogodogo. Sasa kwamba mimi Juma Lokole nampenda hadi naumwa, mnafiki ila ni mkweli, na akiamua kukukwaza anakwaza kweli kweli. Sasa kwamba ila wewe jamaa bwana, unatafutiwa bwana utafutiwe bwana wa kukuoa. Yakaja sasa ila Juma Lokole bwana, shemeji mwenyewe vichambo vya miwifi tu. Yakaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole shemeji mwenye vichambo vya kiwifi. Okay. Kwamba ni shemeji Juma Lokole lakini ana vichambo vya kiwifi wifi. Huyu akaja akasema kwamba ila Juma Lokole bwana, ukiolewa huu ukoo ukiachika basi jiandae. Huyu akaja akasema kwamba ndo mambo ninayoyapenda hayo. Huyu akaja akasema kaa ila Juma Lokole. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba dunia ina mambo sana hii. Sasa dunia ya binadamu wa Dar es Salaam Instagram. Kwa sasa kwamba ni bora si bora Juma Lokole jua kutofautisha. Yakaja akasema kwamba inasikitisha zaidi. Huyu akasema kwamba ila Uncle J bwana, wewe ni kiboko na nusu. Japo tume kuchungulia sana. Hongera sana kwa kuvaa nguo. Du.
Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.